Sinodi ya Mwanza ni mwanzo mpya. Sinodi ya Mwanza.
Jina langu ni Josephat Nkingwa. Ni katibu mtendaji wa idara ya utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza. Na leo tulikuwa na kikao cha halmashauri ya walei, mkutano mkuu wa halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Mwanza, ambapo miongoni mwa ajenda zetu ni sinodi juu ya usinodi, Synod on Synodality. Kwa hiyo tumepashana pale habari kwamba ipo katika utekelezaji sasa, na tulikuwa tunawaandaa waamini walei ambao ni wawakilishi wa majimbo, parokia zetu zote wapate hiyo taarifa, lakini pia wajipange sasa kwa matayarisho ya kujibu maswali ambayo yameandaliwa. Na hilo tumelifanya. Naeleza maana ya synod on synodality kwanza, wakaelewa. Baadaye tukawashirikisha, tukawapitisha katika maswali. Tumesisitiza kwamba walau wayaelewe maswali, maana ya swali, maana halisi ya swali, ili jibu lake liwe linaelekea, kwa sababu wasipoelewa vizuri maswali watajibu vitu ambavyo ni tofauti na kinachotegemewa kujibiwa na au kupatikana.
Kwa hiyo kuna ile ambayo imeenda ni ya jumuiya wote, lakini kila chama cha urika pia watajaza peke yao kama chama cha urika, na wao wataanzia kwenye jumuiya. Wanajaza fomu moja, kila chama cha urika fomu yake. Itawasilishwa hiyo fomu ya kila chama cha kitume ngazi ya kigango au parokia teule kwenye uongozi wa chama hicho cha kitume kwenye hicho kigango au parokia teule. Alafu itajazwa fomu moja katika ngazi ya kigango ya parokia teule kwa kila chama cha kitume cha urika kama majumuisho, na kuwasilisha hiyo fomu moja na fomu ya kila jumuiya ya cha kitume hicho kwa uongozi wa chama cha kitume cha urika husika parokia. Tunaelewana? Alafu ule uongozi wa parokia na wao watafanya majumuisho ya ile fomu moja, alafu zile za kila kigango vinaenda parokiani. Alafu ile fomu moja ile ya majumuisho wanaipeleka wapi? Kwenye dekania. Sawa? Uongozi wa kila chama cha kitume cha urika utafanya majumuisho ya fomu moja na kuwasilisha fomu hiyo moja na ya kila parokia na parokia teule kwa uongozi wa chama hicho cha kitume jimbo. Kwa hiyo ule uongozi wa dekania na wao watajaza fomu moja kwa kutumia zile za parokia na parokia teule, wanafanya wao majumuisho. Lakini wanapowasilisha wanawasilisha fomu yao ya majumuisho na lile bando zima la kila chama la kila parokia ya chama cha kitume husika.
Kwa hiyo hilo tumelieleza. Pamoja na hiyo, baada ya kuyapitia maswali yote 10 na vipengele vyake, tumewaeleza pia ratiba yetu ya semina katika dekania. Hii yote ni kukamilisha kabisa na kuhakikisha kwamba kila swali wanalouliza tuna maelezo yake ili wasikwame. Na ratiba hiyo ni ya kupita kila udekano, lakini vile vile na ya kukusanya, na yenyewe tumeweka ratiba ya kwao kujibu na sisi kuchukua majibu yao.
Kwa majina naitwa Tobias Meshiba, mwenyekiti wa halmashauri walei Jimbo Kuu la Mwanza. Leo ni siku ya kikao cha halmashauri walei cha kwanza, ni siku ya kikao cha halmashauri walei cha kwanza kwa mwaka 2022. Tumejikuta kuongelea mambo ya utume wetu wa walei katika Jimbo Kuu la Mwanza, na hasa hasa kuhusu sinodi ambayo wazo la Baba Mtakatifu lilotuletea la kutembea pamoja, kanisa linalotembea pamoja. Lengo la sinodi ni kuongea juu ya umoja kuanzia sasa katika kila jimbo, kwenye parokia zetu, kwenye jumuiya zetu za kitume na taasisi zote. Kwa hiyo wanasema usinodi ni kitendo cha kusafiri pamoja. Kwa hiyo tumekaa pamoja ili kutujadili jinsi tutakavyoendelea kwa pamoja.
Kwa sababu mratibu yuko Misungwi, sisi wawili tuko hapa, lakini tunataka tutengeneze, hata tukipanga tarehe 1 ya nani hapa, tarehe labda 5 wote iwezekane, kwa sababu tutakuwa tuko wengi na tutasambaa.
Nataka tufanye hivyo ili kuokoa muda na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo hapa myavumilie tu hii ratiba ilivyo hivi, tutarekebisha na pengine tukarekebisha zaidi, si zaidi, si tu tarehe kalenda nani tarehe moja hiyo, tunaweza tukarekebisha zaidi tutakapokuwa wengi, na ikiwezekana labda hata kuongeza vituo kama parokia au dekano una changamoto, tunaweza tukasema Buhingo na Mbalika labda tukutane mahali fulani, kwa vile mavigango ni mengi mno na vitu vya namna hiyo.
Watajaza hiyo fomu na kupeleka kwenye shirika hilo ama jamii ya kitume kijimbo. Sasa kwa mfano tuna Missionaries of Africa, wenyewe watajaza katika nani zote, alafu watapeleka pale nini Bwiru ni wale watafanya majumuisho, wataziwasilisha za kila mmoja kwenye nyumba, alafu na ile ambao wamefanyia majumuisho wataileta. Nadhani ile kwenye uongozi wa UWAMA kuna uongozi wa watawa ambao wao sasa watafanya majumuisho chini ya makamu wa askofu mkuu wa watawa na kuwasilisha kwa mratibu au ama kwa askofu ile fomu ya majumuisho na zile fomu 45 za kila shirika na jamii ya kitume na fomu ya kila nyumba au convent.
Kama hivyo WAWATA, UWAKA, VIWAWA na makundi ya kitume, taasisi, mashirika ya kitawa, parokia zenyewe kuanzia ngazi ya jumuiya zinakuwa zikijaza na hatimaye kuweka pamoja maoni yao kama chama cha kitume, wanapata basi karatasi moja tutakayoipata kutoka parokiani kwenda kwenye udekano, na udekano utafanya hivyo hivyo chini ya usimamizi wa ofisi ya uratibishi iliyoundwa na Baba Askofu Mkuu. Watajaza na wenyewe wataweka summary yao vizuri, ili sisi hatimaye tupate summary kutoka kwenye kila udekano, ambayo sasa itatuwezesha sisi kuweka pamoja mawazo yetu kama jimbo, na baada ya pale tutaweza kuwasilisha na katika ngazi inayofuata ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo utaratibu wa kuipeleka Roma utafanyika. Kwa hiyo hiyo ya leo imekuwa hivyo nzuri, tumefurahia, mwitikio sio mbaya sana, watu ni wengi na wengi inaonekana wameelewa na sasa wanafanya zoezi. Baadaye watatupa taarifa wamekumbana na nini, kitu gani hakieleweki, ili tuweze kuboresha na hatimaye tuwapate watu wanaoweza kutuwa.